Tuanze na if ambayo haina if nyingine ndani yake. Then baada ya hapo tuandike, baada ya hiyo, baada ya nested ya if ambayo haina if ndani yake, tutaandika, tutaongeza hiyo, tutaingiza nyingine, tutaingiza if ndani ya if ili iitwe nested if. Okay, tuanze bila kuongea sana. Include library yetu ambayo ni hash iostream. Oh, nimeandika iostream then iostream, then taandika main function yetu ambayo ni hiyo. Then hapa tutumie int kawaida. Mimi napenda kama nini wa port au leo tubadilishe tuandike access, andike access granted, andike access granted. Then hapa tuandike int, tuandike nini kwa mwingine hapo, access granted, alafu tuandike clearance level, clearance level. Unaona? Kwa hiyo tutahitaji kuwa na access, alafu baada ya kwenye main if tutahitaji access. Tukishakuwa na access tutahitaji clearance level, lakini pia tunaweza tukaongeza string. Hatujatumia string muda mrefu, tukaongeza string std string name, na tutatumia hizi nani tatu, hizi variable tatu, lakini tumeongeza na hii data type ya string ambayo tutaitumia muda mrefu. Tumeongeza tofauti kama nyongeza, lakini sio muhimu. Kwa hiyo taanza hapo, taanza na if main if ambayo taandika, au tuanze na kuuliza jina. Tuanze kumuuliza user jina, naitwa nani? Namuuliza naitwa nani, then tuambie user andike jina lake, andike jina lako, andika jina lako. Then tutafanyaje? Tutahitaji hiyo nini? Tutahitaji name. Tutaichukua hii, tutaiweka wapi? Tutaiweka hapo ambapo hizi tunasema zinaangalia mbele hivi, hizi za operator za C zinaangalia mbele. Kwa hiyo user akishaandika jina lake, tumuulize kama ana access ya kufanya ya kuingia kwenye system yetu. Kwa hiyo tutamuuliza Access, si kuingiaingia tu kizembe. Mwezi kama ni mhusika au imekuwaje? Ngoja muulize, una access? Je, una access mzee au umekuja tu? Access mzee, tumuulize hivyo. Kwa hiyo hii ni swali, ndio tuweke question mark ili mzee akija ajue hapa sio sehemu ya kizembezembe, inahitaji mtu amfanye aingie na nini access. Kwa hiyo tutamwekea nani hapo maelezo hapo, kama ana access tuandike moja ni sawasawa na nini na yes, alafu 0 ni sawasawa na no. Kwa hiyo akiandika moja, kwa hiyo tutamuelewa kwamba nini ni yes, yani ndio kwamba kweli anayo access, amekubali kwamba ana access. Hapo si tutahitaji hiyo nini, tutahitaji hiyo access. Ili kuhitaji tutafanyaje? Tutaichukua hii nini, tutachukua hii variable yake, ili atakachokiandika kihifadhiwe kwenye nini, kwenye hii variable. Ina maana kwamba kama akiandika yes, kama ana access, taandika andika, kama akisema ana access, hii yes itahifadhiwa kwenye nini, kwenye access granted. Tutajua kweli kwamba ana nini, ana access, hajaja kizembezembe. Kwa hiyo tutaandika sasa hapo kwamba if ya kwanza hiyo tunaanza kuiandika if access granted, kama ikiwa na access aulizwe tena, aulizwe, tunamuuliza tena hapo, je, una access? Sawa, na access tumekubali, ndio wewe ni familia. Sasa tujue hapo tutamwambia ameshakubali kwamba ana access, labda amesema yes. Kama ana access tutamwambia andike clearance level yake. Umeona eh? Sio kubali tu basi, bali andike na clearance level yake. Andika clearance level yake hapo, andika clearance level yako, andika clearance level yako. Taika hivyo, then tutahitaji hiyo na tuihifadhi kwenye variable yetu. Tutahitaji hiyo clearance level yake, ambayo clearance level yetu huku ni nini? Ni variable yetu ni clearance, ambayo hii ndo tutahifadhi hapa kwenye hii nini, kwenye hiyo variable. Kwa hiyo tukishahifadhi hapa, tukihifadhi hapa hivi tutamwambia tutaandika else hapo, tuandike sasa else access denied, tuandike labda http c out cc out hivi jamani, ndio. Then hapa tuambie labda hauna Access, hauna access mwanetu, hauna access mzee, wewe rudi nje. Unaona? Kwa hiyo akishaambia hauna access, hii itafanyaje? Itakuwa imeisha. Kwa hiyo ita return 0 kama kutakuwa hamna error, ita return 0, return 0. Hii mpaka hapa, hii ni nini? If yetu ya kwanza. Kwa hiyo hii if haina if ya ndani, ndio maana tukija hapa tukicompile then tuka execute, tukaona andika jina lako labda JAYTRIX, je, una access? Labda niandike mjibu ndio, na andika clearance level yako, labda niandike 3. Itakuwa ifanyaje? Imeisha bila kuendelea. So tukitaka iendelee ndio tutaweka hiyo nini, hiyo tutaweka nested if. Kwa hii nested if sasa inakujaje? Tutakuja tutaiweka hapa, andike haraka haraka kwa sababu maisha yako. Kwa sasa tutaandika hapo, tutaandika if clearance level, if clearance level, clearance level, if clearance level if clearance level ni sawasawa na 3. Hapa tumeandika 3. Kama ikiwa ni sawasawa na 3, atufanyaje? Atuprintie, atupe output ambayo inasema tupe output hapa, anze na jina ambapo ni nini? Name, ambayo kwenye variable yetu tumeandika jina nini? Name. Kwa hiyo anze kwanza kutupa jina, then tumkaribishe user sasa. Karibu, wewe ni system admin. Unaona? Kwa hiyo mpaka hapo inakuwa imefanyaje? Imekamilika kinamna hiyo. Vinginevyo sasa, kama clearance level yake sio 3, aambiwe s std cout ianze na name kawaida, then karibu mwanafunzi, karibu mwanafunzi. Kwa hiyo tukija tukicompile hii tutaona hiyo ataambia jina lako JAYTRIX. Je, maana una access? Ndio. Level yako 3. Karibu, wewe ni nani? Ni system admin. Kwa hiyo tukinani hivyo hivyo itafanyaje? Tukiandika kitu kingine hapa itaandika nini? Itaandika wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo mpaka hapo sina ziada katika.